Mi swali langu lilikuwa kwa nini sasa hivi vijana wengi wa kike unakuta msichana mzuri, mtanashati, mrembo, lakini hawaolewi. Nilikuwa nataka nijue sababu ni nini.
Swali la msingi sana eh. Wewe wonderful. Msichana mzuri, mtanashati, ana shepu, lakini haolewi. Very important question eh? Si ndio eh? Na mara nyingi kweli wasichana, sio wote, ila mara nyingi wasichana wazuri, warembo huwa hawaolewi, sio wote. Amen. Kuna sababu nyingi, lakini nitaongea sababu kuu nne za msingi. Sababu ya kwanza ya wasichana kutokuolewa ni muonekano wao. Yaani muonekano unaweza kufanya usiolewe, kwa sababu wasichana wengi wazuri wanajifahamu kwamba wao ni wazuri. Yaani binti ambaye mrembo anajifahamu kama yeye nini? Ni mrembo. Na kwa kuwa ni mrembo anakuwa na option nyingi, anakuwa na mtazamo watu wengi, na anakuwa anafuatwa na vijana wengi, na kila kijana anayemfuata ana mpango naye. Hilo la kwanza. La pili, watu sahihi wanaomfuata huwa wanawakataa. Amen. Sasa naongea kimwili kabisa, kama siongea kiroho. Amen. Kimwili, sababu ya kwanza ya wasichana wazuri warembo huwa waolewe, ya kwanza, wana nyodo au wanalinga. Amen. La pili, wanaogopwa. Yaani vijana wale ambao wako serious, waoaje, vijana waoaji wanawaogopa. Na mara nyingi mabinti wazuri wako wanachezewa. Vijana waoaji wote huwa wanawaogopa. Na hakuna mabinti rahisi kuwapata kama mabinti wazuri. Sio nawaambia. Yaani hakuna mabinti rahisi kuwapata kama mabinti nini? Wazuri. Very very easy. Kwa hiyo nataka ni wasi vijana ambao wanataka kuoa. Kijana yeyote utakaona binti unataka kuoa, ukiona binti mzuri, wale binti ambao ni wazuri, hata kama ni superstar, hata kama ni Miss Tanzania, ni wepesi mno kuliko mabinti ambao sio wazuri. Na just why ukiangalia vijana wazuri wa kiume, ma handsome boy, na mabinti wazuri, ma beauty. Amen. Ukiangalia mume wake au mke wake, utajiuliza, hivi huyu binti na uzuri wake, huyu ndio mume wake? Hamjawahi kuona eh?
Umeona?
Hamjawahi kuona eh?
Umeona?
Unashangaa binti mzuri ni mrembo, sometimes ni maarufu, lakini angalia ka kijana kaliko muoa. Are you getting? Yeye unaona wewe mwenyewe unaona aibu eh? Kwamba na uzuri wake wote ameangukia kwenye mkono wa huyu. Ni kwa sababu uzuri wao hauwasaidii. Amen. Na pili ni wepesi. Na tatu wanaumizwa. Amen. Namba tatu, mabinti wazuri kwa nini hawaolewi? Hii ni very important to understand. Ni very important to understand. Ugeuza maisha yao kuwa biashara, au ugeuza uzuri kwa nini? Kuwa biashara. Ukishakuwa mzuri una attract. Amen. Kwamba uzuri wako unakuwa sokoni na huwa sio waaminifu. So are there for businesses. Yaani tukiuliza wadada wazuri wenye biashara kubwa kubwa hapa, ukimuuliza mtaji wako uliupata wapi? Nafikiri mtajua.
Mm.
Amen. Ukimuuliza mtaji wako ulipata wapi?
Wapi?
Sio mama, sio baba, sio bidii yake. Kuna mtu fulani pale. Na mtu fulani huyo aidha ameshaoa Au ana familia au ana maisha. Kwa hiyo anaogopa ku lose opportunity. Kwamba nikimwacha Alex muuza madini mwenye familia yake, hii biashara haiendi. Kwa hiyo is better nisiolewe, niendelee ku maintain business zangu. Na ndio maana mabinti wazuri wengi mitaji wanaipata kwa haraka. Are you getting it? Mlioko hapa mna historia, mtakuwa na majibu kwamba mtaji unapata nini haraka.
Kwa haraka.
Kuna anaweza kuwa na biashara 2, 3, 4, mtaji sio wa kwake.
Mm.
Ana duka, huyu binti miaka 23. Milioni 10 umetoa wapi wewe? Mama yako tunamjua, baba yako tunamfahamu.
Mtaji wa milioni 100.
Wewe tuambie milioni 20 umetoa wapi? You have to be frank. Toa kweli.
Yes.
Amen. Tujiulize wewe mtaji huo milioni 20 wewe, miaka 25 wewe. 20 milioni umetoa wapi ghafla? Huyo ni boyfriend gani huyo miaka 26, 27 kupa milioni 20 ufanye biashara? Wewe maduka ulionayo makubwa hayo umetoa wapi? So kuna mtu mwingine kwa pembeni yake. Kwa mara nyingi wanaowasupportigi, unaowapa hela, hawana mpango wa kuwaoa, hawana mpango na ndoa, wana mpango wa kutumia kustarehe na wewe. Kwa matokeo yake anasahau ndoa. Anakuja kufuka ndoa too late, biashara imekwisha kufa. Kwa hiyo atapokea chochote kitakachokuja. Naeleweka eh?
Mm.
Sasa hayo ni mambo mangapi? Matatu. Amen. Sasa hayo ni ya kimwili. Amen. Ni ya kimwili.
Mwili.
Lakini jambo la kiroho la nne, very important. Kwa nini mabinti wazuri waolewe? Mabinti wengi wazuri katika ulimwengu wao wanatumika kwa sababu wana nature ya ustar. Amen. Kwa hiyo mapepo mengi katika ulimwengu wa roho huwa wanataka mabinti wazuri. Kila binti mrembo ambaye hajamjua Yesu ana jini mahaba. Ni must, ni must. Kama anabisha piga simu. Hajamjua Yesu. Anza nyinyi hapa ambao ni wazuri, mnajifahamu ni wazuri. Kama hujawahi kuota jini mahaba, nyosha mkono. Sawa. Wewe ambaye unajua ni mzuri, hujawahi kuota jini mahaba, nyosha mkono. Uniambie kwa kweli baba mimi ni mzuri. Kabla sijamjua Yesu, jini mahaba sijawahi kuota, nyosha mkono. Sio rahisi yani. Kwa sababu nyinyi katika ulimwengu wa roho ni biashara, your business. Wewe unauzika. Ndio maana kwenye mahoteli, kwenye maofisi makubwa wanakuweka wewe. Kwa ulimwengu wa giza unakuangalia wewe kama nyota. Kwa hiyo mara nyingi waga wanaolewa na majini mahaba. Ndio maana napata shida kwa deliver mabinti wazuri. Kila binti mzuri kuja ofisini kwangu, nikimwangalia tu anadondoka. Na ishi nini? Ni jini mahaba. Kwa sababu ameshaolewa. Kwa uzuri wake unafanya kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wanamtumia kufanya nini? Biashara. Are you getting it? Mwanamke anavuta, yani Ezeki. Ukienda kwenye mabaa, baa nyingi, kuna nini?
Nakuta wadada wengi warembo. Nakuta mabinti wengi warembo.
Wadada. Maofisi mengi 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 wanaweka nini?
Wadada.
Wadada. Na maofisi ni wadada wengi, wateja ni wengi.
Kweli.
Sure.
Mm.
Maofisi ambao kuna wadada wazuri, kuna wateja nini? Wengi, hasa wa kiume. One time naenda saluni moja. Sasa nikakuta vijana wanagomba, wanaondoka. Sasa kwa nini? Kumbe ile saluni wamebadilisha mabinti. Kaja binti kumbe na wanalipwa kwa shape. Nilikuwa sijui. Yaani binti analipwa kwa nini? Kwenye saluni kwamba una shape nzuri unalipwa kwa siku 10,000. Yaani nenda kwenye saluni wanalipwa kwa nini? Kwa shape, na wanafahamiana. Watu wa saluni watakuwa shahidi. Atakwambia hivi, dada Amina, Hapa wakiwa na bagaini wananunua kwenye saluni, wananunuliwa, binti wananunuliwa. Ni kama kwenye maduka ya nguo, wale ambao ni modo. Kwa hiyo kwenye saluni binti anafanyaje?
Ananunua.
Anunuliwa. Kwamba binti ana shape nzuri, Ni mzuri, basi bwana wewe tukulipa kwa siku elfu ngapi? 10,000 au 20,000. Wewe haujakaa vizuri 5,000. Au na shepu kabisa kaa nyumbani. Are you getting? Nenda kwenye masaluni makubwa, nenda kwenye masaluni nini? Nenda kwenye saluni kubwa. Mimi kuna najiuliza, hivi saluni za kiume wanaume kumosha mtu nywele? Are you getting? Yako masaluni kama ya Masai wanasuka mpaka nywele. Are you getting? Kwa nini kama binti? Umeelewa? Nimekuwa kufanya research. Petrol stations. Petrol station nyingi zenye wadada wengi wasije wapungue. Are you getting it?
Ndio.
Kwa katika ulimwengu wa roho mdada ni transaction, ni biashara. Kwa ukishakuwa mzuri tu umeattract demon. Na demon tukao la kwanza ni jini mahaba, ndio tukao livutia. Linakupossess, linakuoa. Kwa hiyo kila mwanaume atakayekuja unakuwa na jabziba naye, unakasirika. Na mara nyingi waga wanaongoza kuacha. Kidogo umeshaacha. Kwa sababu unajua kuna mwingine yuko kwenye foleni. Are you getting it? Kidogo umeshaacha. Anajua kuna mwingine kwenye nini? Kwenye foleni. Na mara nyingi waga ni majini mahaba. Na ndoa zinazoongoza kuachika ni za wadada wazuri. Fanya research. Ukishaoa mwanamke mzuri, akajua yeye ni mzuri, hiyo ndoa kudumu ni very rare. Aidha mtagombana. Lakini oa binti ambaye ni normal, yani ni normal, ni mzuri, nao ndo wanawake ndo wanakaa wanaweza kuvumilia kwenye ndoa. Are you get it?
Amen.
Ni no, kwa sababu ana nyodo, alingi kwa uzuri wake, anaona iko sawa, lakini wazuri. Akitoka pale nje, nikwambia vijana kwamba ukiwa mwanamke mzuri uwe makini kujua anafanya kazi wapi, biashara yake ni ipi, vinginevyo hiyo ndio itakuwa shida. Amen. Kwa sababu wao wanaamini nini? Katika uzuri. Sasa katika ulimwengu wa leo majini mengi yanapenda wadada wazuri kwa sababu wanasaidia kufanya biashara. Nimekujibu?